Furaha iliyoje mpenzi mteule wa makala haya ya Zilizala Viwanjani. Hujambo na karibu. Mie nilipozaliwa aliniita Hassan Juma. Studioni nafurahi sana manake na vipusa wa timu gani hii?
Eagle Wings.
Mbona siwasikii?
Eagle Wings.
Ama hamjakula leo?
Tumekula.
Na vipusa wa Eagle Wings ambao bila shaka wametamba sana katika mchezo wa vikapu nchini. Na kando na hayo pia nafurahi sana manake kuna kocha ambaye aliaga mwaka 2014, si kocha wao tu bali ni kocha wa timu za vikapu hapa nchini. Kocha ni kocha
Thomas Olumba.
Thomas
Thomas Smarts Olumba ambaye bila shaka alichangia kwa kuenua viwango vya mchezo wa vikapu nchini, lakini ni mwenda zake. Hivyo basi wameandaa mashindano kwa kumbukumbu yake. Watatueleza je, ni kwa nini mbona tuandika kwa mate na wino tunao, ni kwa nini mliamua pengine Nelly, kwa haraka haraka majina?
Nelly, naitwa Nelly Odera, mimi ndio team manager na founder wa hii team.
TM, Kwa nini mkaamua kuandaa mashindano kama haya kwa kumbukumbu ya kocha mwenda zake?
Kocha wetu Smarts Olumbo, tulianzisha naye hii team ya Eagle Wings. So vile aliaga tulisema tusiwe tuna 2007.
Mwaka gani huu? Mwaka gani?
2007 ndio tulianza hii team. Ndio tuka decide instead ya kukumbuka na majonzi, tukumbuke na furaha. Ndio tukasema tufanye hii tournament, memorial tournament ya Smarts.
Itakuwa ni ya kila mwaka ama ni leo tu ama ni mwaka huu peke yake?
Tunatarajia itakuwa kila mwaka.
Lakini mmeridhika?
Tumeridhika.
Ni yapi ambayo mmejifunza kutoka kwa kocha mwenda zake?
Kwa majina ni Kedogo Evelyn. Mwenda zake alinifunza mengi. Kwa hakika ni yeye aliniachia mchezo, amenifundisha nikiwa mchezaji na akaniachia kuwa kocha. Alikuwa na imani nami hata wakati mimi mwenyewe sikujua naweza fanya kazi kama ya kukocha. Maanake nilikuwa nimemwelezea mimi nitawacha. So, tukitaka kumkumbuka ni tuandike kitabu. Lakini kwa machache ni kwamba ni mengi ametuachia.
Kata hapo. Tutachukulia hapo hapo basi.
Naam.
Tukitaka kumkumbuka kocha Smarts lazima tuandike kitabu, sio?
Smarts Naam.
Naam. Ndio mada kuu mpenzi mtazamaji katika makala ya leo ya Zilizala Viwanjani. Ni kionjo tu, unajua Waswahili wanasema ni kama staftahi tu ile breakfast. Kwa hivyo ni kionjo tu, lakini kwa sasa tupate vidokezo vya makala ya Zilizala Viwanjani hii leo.
Kidogo.
Mwendwa atoa hatamu za uongozi lakini hajaridhika na alichokabidhiwa na Sam Nyamweya. Hivyo basi ukabidhi huo kuendelea wiki ya kwanza ya mwezi Machi. Hii leo tunatilia pondo mchezo wa vikapu. Klabu bingwa kuendelea usiku wa leo. Je, nani atafua dafu na nani atakula huu? Naam, barabara kabisa mpenzi mteule wa makala haya Zilizala Viwanjani. Ndivyo mambo yalivyokuwa hii leo katika kikao kile cha kukabidhi rais mpya wa shirikisho la soka nchini Nick Mwendwa, na anamrithi rais anayeondoka Sam Kengu Nyamweya. Wapiga picha, wanahabari wote walikuwa wamemiminika katika afisi kuu za shirikisho la soka nchini ambazo ziko pale katika kidimbwi cha Nyayo, lakini hali ilikuwa si hali sana, hali ilikuwa si hali sana manake majamaa hawakufurahia. Ukiangalia tabasamu, yale magego yale ambayo huwa ni ishara tosha kwamba watu wana furaha hayakuwepo, kwa sababu kidogo hawakuafikiana, mwenyekiti anaingia na mwenyekiti anaondoka, hawakuafikiana. Hivyo basi wamepeana mwenyekiti huyu anaondoka Sam Nyamweya amepatiwa makataa ya siku kama ngapi hivi, chini ya wiki mbili, kama wiki mbili, maanake Valentine ilikuwa ni juzi, wiki mbili, chini ya wiki mbili, tarehe kama 3 hivi, ndiposa angalau amrithi ampatie stakabadhi zote za kuendesha shughuli ya soka nchini. Maanake Nick Mwendwa anasema kwamba hajaridhika, maanake kuna mambo kadha wa kadha, pengine fedha, akaunti zile hazikuenda sambamba, na pia kulikuwa na madeni katika shirikisho.
Yamkini pia kuna wale wafanyikazi takriban 22 ambao hawajalipwa mshahara wao kwa takriban miezi 7. Hivyo basi ndio majukumu ambayo amejitwika ama alitwikwa huyu kijana barubaru Nick Mwendwa. Je, ataweza? Hivyo basi ndio mada kuu ambayo nilienda katika uwanja huu kuweza kufahamu, je, ni yapi ambayo yamejiri, lakini hali haikuwa hali, na ukiangalia kwa kizungu wanasema ile body language kidogo ni kana kwamba yani hakuwa na raha. Naam, sherehe ya kukabidhiwa ofisi kwa mwenyekiti mpya wa FKF Nick Mwendwa ilitarajiwa kuwa nywee bila bugdha zozote. Hata hivyo, sivyo mambo yalivyokuwa, huku sherehe hiyo ikiahirishwa hadi wiki ya kwanza ya mwezi Machi. Naam, kwa mara ya kwanza tangu uchaguzi uliofanyika wa FKF ambapo Nick Mwendwa alitoa hatamu za uongozi na kumrithi mwenyekiti anayeondoka Sam Nyamweya, makundi haya mawili, mrengo wa Sam Nyamweya na ule mrengo wa mwenyekiti mpya Nick Mwendwa, walikutana katika kikao ambacho kimeandaliwa katika afisi hizi za FKF hapa katika uga wa Nyayo. Lakini baada ya kikao ama makubaliano ama mkutano wa masaa takriban 2, bado walitoka pale pasi na kukubaliana. Kisa na maana.
Kwa nini sijaridhika, Hassan? Unajua haya mambo hufanyi kwa kuridhika, unafanya kwa professionalism. Sam Nyamweya ameuliza tumpe muda ndio aweze kufanya handover vile inavyofaa. Kwa wakati huu secretariat ina vitu zote tunahitaji. Kwa hivyo tutachukua chochote tunahitaji kwa secretariat. Kama tuna maswali, amekubali tumuulize hayo maswali. Nafikiri kama hakuwa tayari, hatuwezi ngoja anymore, lazima tuanze safari na tumeanza.
Physical handover is material because he has already taken over my office, I can tell you from today. So he has taken over. He has taken over the national teams and whatever assistance he has, we have Michael. Michael is here. Michael Isako is here. Is with him throughout. So he's basically taken over. There is nothing stopping. As I move now, he's going to take over my office.
Naam, hivyo basi kutoka hapa ni kwamba mirengo yote miwili sasa itakutana wiki ya kwanza ya mwezi Machi kutathmini uwezekano wa stakabadhi ambazo Nick Mwendwa alizokuwa anazitaka kutoka kwa shirikisho ambalo linaondoka zipewe, wapatiwe stakabadhi hizo, ndiposa angalau watwae rasmi afisi hizi za shirikisho la soka nchini la FKF.
We are taking stock today and tomorrow. We are going to look at all those things you're raising. We will have questions for the president, and he has promised to come back and answer them. Issues about contracts, issues about equipment, you're saying all that will be answered in the coming days. He has made a commitment to do so. We have no reason not to proceed because of that. So we'll ask those questions. There are a couple of them that we have discussed and kind of agreed what he shall do to get us moving. So for you guys is to look out in the next couple of days so that you can ask those questions if they are fulfilled or what has happened.
Done my part, I've finished my part. Whatever I've been able to do, I've been able to do. Whatever I've not been able to do, let him also carry on. And this time will come, he will go, another one carries on. But I think what is important is for Kenyans to know that we are one team. We are one team, we are one team Kenya, and I think it's important for us to support each other, to work together so that we can move this great country forward.
Naam, na baada basi ya kikao cha mirengo yote miwili, mrengo ule wa Nick Mwendwa na mrengo ule wa mwenye